Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Karibu tena mtazamaji wa YouTube channel yetu, karibu jisikie uko nyumbani. Taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na mwigizaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania na aliyekuwa Miss Tanzania mwaka 2006 Wema Isaac Abraham Sepetu kuweza kupelekwa magereza kwa siku 7, na baada ya siku 7 ndio kesi yake itaendelea kusikilizwa tena. Kama unakumbuka, Wema amekuwa na kesi ambayo bado inaendelea kusikilizwa mahakamani kulingana na video chafu ambazo alizisambaza katika mitandao ya kijamii ambazo ziko kinyume na maadili, na video hizi alizisambaza ilikuwa ni mwaka jana. Kwa hiyo kesi imekuwa ikiendelea. Sasa tunaona wiki iliyopita aliweza kukiuka masharti ya dhamana, hakuweza kufika mahakamani, ikatolewa kwamba taarifa akamatwe, lakini watu tulikuwa tunaona kimya, hatukujua kilichoendelea. Sasa leo hakimu mkazi wa mahakama ya Kisutu ameweza kutoa taarifa, na kuna baadhi ya picha ambazo zimekuwa zikisambaa mtandaoni, jeshi la magereza wameenda kumkamata na hatimaye amepelekwa. Kwa hiyo taarifa iko hivyo kwamba anapelekwa magereza ndani ya siku 7. Taarifa inasema kwamba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemwamuru mwigizaji Wema Sepetu apelekwe gerezani kwa siku 7 wakati akisubiri maamuzi ya dhamana yake. Wema aliingia matatani baada ya kutofika mahakamani mara mbili, ndipo ambapo mahakama ikatoa hati ya kumkamata, ambapo uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi Maira Kasonde. Kesi imeahirishwa mpaka Juni 24 mwaka 2019. Kwa hiyo leo ni tarehe 17, kwa hiyo ukiongeza siku 7 mbele itakuwa ni tarehe 24 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2019. Kwa hiyo unaona namna gani ambapo muda mwingine inabidi tu tunaweka kama vile ustaa pembeni ili kuweza kufuata zile sheria ambazo zimewekwa. Kwamba ufahamu, wacha nikukumbushe, mwaka jana mwezi wa 9 Wema Isaac Abraham Sepetu aliweza kuposti video ambazo zipo kinyume na maadili. Zilikuwa ni video ambazo zilikuwa zinastahili kufanyika ndani, lakini yeye alikuja kuzileta katika mitandao ya kijamii, na sio kama wale watu wengine wanaweza kusema kwamba amehakiwa, sijui imekuwaje. Aliziposti katika Instagram page yake mwenyewe akiwa na yule bwana ambaye ni Mrundi, anasemaga yeye hivyo, anaitwa PCK, alikuwa anamuita future husband, alikuwa akimposti anasema my future husband. Kwa kuna video zingine wakawa wanaposti zingine tu picha wanacheka, video zingine wanakulana vile vitu vya wakubwa, wanakulana mate nini na nini, ambazo ukiangalia katika sheria za nchi ya Tanzania haturuhusiwi kufanya yale mambo hadharani. Kwa hiyo Wema aliposti vile, akachukuliwa hatua. Kama unakumbuka, alifikishwa mahakamani, kesi yake ikaanza kusikilizwa na aliachiwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10. Sasa kama unakumbuka, aliachiwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10, sio kwamba kesi yake iliishia pale, kesi ilikuwa ikiendelea kusikilizwa. Sasa time Wema ameposti vile vitu, ndio ilikuwa kipindi kile cha Amber Rutty, kama unakumbuka, Amber Rutty na bwana yake Bwana Saidi Mtopari, wao pia walipelekwa Segerea, walikaa kule takriban kwa kama mwezi na sehemu, lakini baadaye walikuja kutolewa dhamana na yule mchungaji Daudi Mwashimo, kila mtu shilingi milioni 15, milioni 15. Kwa hiyo kwa Wema pia baada ya kesi yake kufikishwa mahakamani, tuliona pia hata katika hatua zingine ziliweza kuchukuliwa. Tuliona bodi ya filamu nchini Tanzania iliweza kumfungia kutojihusisha na masuala ya filamu kwa muda usiojulikana, lakini pia Baraza la Sanaa la Taifa BASATA walimchukulia hatua na mambo mengine yakawa yanaendelea. Mwisho wa siku kesi kumbe ilikuwa ikiendelea kusikilizwa na alipewa masharti yale ya dhamana. Unajua, unapokuwa na dhamana utakiwi kusafiri, utakiwi kwenda mkoa, utakiwi kwenda nchi nyingine ya mbali, kwa sababu muda wote utahitajika mahakamani. Lakini pia alipewa sheria tena huku katika bodi ya filamu asiposti kitu chochote kile kuhusiana na masuala ya filamu. Hata kama unakumbuka, ndo kulikuwa kumeanza zile tuzo za ZIFF, zile za sinema zetu Film Awards, lakini alikuwa ni mshiriki ila hakuruhusiwa kuposti mpaka pale ambapo bodi ya filamu iliona kwamba umefika muda sahihi wa kuweza kumfungulia, kwa sababu kifungo chake katika bodi ya filamu kilikuwa ni cha muda usiojulikana. Kwa hiyo walivyomfungulia akaendelea kushiriki zile tuzo, hatimaye hakubahatika kwa mwaka huu kupata tuzo, kwa sababu mwaka jana ndiye alikuwa mwigizaji bora wa kike kwa hapa nchini Tanzania, lakini mwaka huu kama mnakumbuka alichukua ule mtoto wa Kamwene. Kwa sasa ukiangalia kile ambacho kilitokea kwa Wema, si mara ya kwanza kwa Wema vitu kama hivi kumtokea. Kama unakumbuka, amewahi kukumbwa na masahibu mbalimbali ambayo amekuwa akimtokea, lakini sijui tu kwamba amekuwa ni mtu wa aina gani kulingana na maisha ambayo amelelewa. Si Wema tu peke yake, unajua huko mtaani kuna watu tunaishi maisha tofauti sana, lakini kwa kuwa yeye ni superstar, anafahamika, anaonekana, kwa hiyo hata kama jambo ambapo anakuwa amelifanya linaweza kusambaa kwa haraka zaidi. Nakumbuka kuna kauli moja alilizungumza naibu waziri wa tasnia ya habari Juliana Shonza, alisema kwamba yeye haamini katika kile ambacho watu wanakiamini kwamba Wema bado age yake ni ndogo, ya kwamba bado ana umri mdogo au ana utoto mwingi, kwa sababu anasema wako the same age, lakini yeye sasa hivi ni naibu waziri, lakini pia ni mama wa mtoto mmoja na yuko care kabisa na familia yake, lakini hawezi kufanya vitendo kama vile, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba Wema anafanya vile kwa sababu Sababu bado ni mtoto sijui nini na nini. Lakini wengine walienda mbali zaidi wakasema anakuwa anafanya vitendo kama hivyo mpaka anaposti vile mitandaoni na anafanya vile vitendo vichafu marafiki wanaomzunguka. Ingawa hii kitu watu wamekuwa wakikataa kwamba huwezi kushawishika na rafiki toka kushawishi kufanya vitu vichafu, unajua. Na hata mara nyingi mama yake amekuwa akilalamika, anasema marafiki wa Wema si watu wazuri, lakini kuna muda mwingine mpaka mama yake pia alinyoosha mkono. Mbali tu na hii ambayo inampeleka magereza siku ya leo kwamba aliposti vile wakilana mate na yule bwana PCK, lakini pia ameandamwa na skendo pia hivi juzi juzi ya kufanya mapenzi ya jinsia moja kama unakumbuka, na ilisikika sauti ya mama yake ikilalamika sana, Wema anafanya vitendo ambavyo sio vizuri, na akawa anawapiga marufuku marafiki wabaya kwake, akiwepo yule binti ambaye ilikuwa inasemekana wakifanya mapenzi ya jinsia moja, yule Diana Kimaro. Kwa hiyo unaona vitu kama hivi kwa Wema sio mara ya kwanza kutokea, vimekuwa vikimtokea mara kwa mara, lakini kama kujifunza kwake imekuwa tofauti, ingawa ndo hivi anakuwa yamemkuta. Tunamwombea tu basi anapotoka sehemu kama zile basi aweze kujifunza. Tuliona pia kule sio sehemu nzuri kabisa, asikwambie mtu magereza si sehemu nzuri. Mastaa mbalimbali wamefika, wamekaa kule kwa matatizo tofauti tofauti ambayo amekuwa amewakumba. Tunaona Lulu pia alienda mara ya kwanza kabisa baada ya Kanumba kufariki, lakini amekuja kurudi baada ya hukumu kutoka. Tulimwona pia Kajala Masanja aliweza kwenda kule, na mtu ambaye aliweza kumtoa Kajala alikuwa ni Wema, alimdhamini kwa shilingi milioni 14. Kajala akatoka akaja baada ya kesi ya yule mume wake ambaye alitaifisha fedha afa akawa amekimbia. Kwa hiyo Kajala pia alikamatwaga, lakini pia mpaka tunaambiwa mpaka leo mume wake bado yuko magereza baada ya kupatikana pia. Lakini sasa unaona mambo kama haya ni mtu yanakuwa yanamtokea katika jamii yake, yanamtokea yeye, yanatokea rafiki zake, ila bado ameendelea kufanya vitu vya tofauti. Si kwamba watu wanamkandamiza sana, lakini ni sheria zipo na si tu kwa Wema. Tuliona hata pia Amber Rutty na bwana yake walienda wakakaa kule, ingawa katika mitandao watu wamekuwa wamejaji kwa upande wa Wema tu. Hata Amber Rutty na bwana yake jamani, walikaa na muda mpaka pale ambapo walipewa dhamana alafu akawa ametoka. Hatujajua kesi yao wao inaendeleaje, lakini kesi ya Wema ndio hivi kama ambavyo tunakufahamisha kwamba leo amepelekwa magereza na atakaa kule kwa siku 7 mpaka ambapo hatima ya dhamana yake itatolewa, na kesi yake itaendelea kusikilizwa tarehe 24 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2019. Ni siku 7 kutoka leo. Kwa hiyo kwa ambaye umekuwa ukifuatilia, usikae mbali na YouTube channel yetu, endelea kukujuza kile ambacho kinakuwa kinatokea kwa Wema Isaac Abraham Sepetu kulingana na kesi yake hii ya kuweza kuweka picha zisizokuwa na maadili katika mitandao ya kijamii ambazo zilikuwa zikihusisha ngono, kitendo ambacho kwa sheria za Tanzania hairuhusiwi kufanyika hivyo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tulikuwa tumekuandalia. Endelea kuwa na sisi, usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukiwa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu tena.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.